Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vyombo vya habari vimetakiwa kuwa sehemu ya mabadiliko ya watunga sera ili kufikia maendeleo endelevu ya viwanda. Akizungumza kwenye kongamano la kitaaluma kumwenzi mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Sauti, marehemu Nkwabi Ng'wanakilala, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rodriguez amesema wakati ni huu wa kuhakikisha vyombo vya habari vinakuwa mstari wa mbele kuunga jitihada za uanzishwaji wa viwanda.
Developing countries are probably the most important institutions in terms of making sure that they are embedded in the society of which they are a part. They can gather the challenges that the society faces, and they can articulate support to policies by government to be able to respond to those challenges. One of the challenges of developing countries is that you don't have necessarily all of the capacities in place to develop good policies and to implement policies. So learning institutions play a pivotal role in this, both in doing research, but also in applying that research to actual policy development and implementation.
Okay, if you look at a lot
Katika hatua nyingine, Rodriguez amezungumzia changamoto mbalimbali zinazokwamisha uanzishwaji wa viwanda.
So involved in the development of creative arts, but it recognizes it as something that is very important. Not only is it part of the overall industrial economy in the country, but in the case of Tanzania, culture and tourism are very closely linked. So by supporting tourism, which again is another branch of industry that's hugely important in the country, we hope to endow that tourism with more cultural dimension. Right now, it is very much focused on wildlife, for example, or natural scenery, such as beaches in Zanzibar or in the coast. But cultural tourism is increasingly important. But in addition to that, creative arts, such as the movie industry, music, actually generates jobs and generates income. So while we are not so involved, we certainly recognize that as something that is quite important.
Akizungumzia kongamano hilo, mhadhiri msaidizi wa chuo cha Sauti Doto Bulendu amesema ajenda kuu ya sasa ni uchumi wa viwanda, hivyo hatuna budi kutumia vyombo vya habari ili wananchi waweze kufahamu dira na mwelekeo wa nchi.
Na tunafahamu kabisa kwamba Tanzania ya viwanda ili iweze kueleweka vizuri, hatuna budi kutumia vyombo vya habari kama moja ya maeneo ambayo inaweza ikasaidia Watanzania kufahamu kwanza sera za nchi hii kuhusu viwanda, kufahamu kwanza, pili kuweza kufahamu vision ama dira na mwelekeo wa nchi yetu sasa katika eneo hili la viwanda. Tunatumia vyombo vya habari, lakini hata kutoa nafasi kwa wataalamu kutoa maoni yao kuhusu ni namna gani ambapo nchi yetu inaweza ikafanikiwa kuifikia ndoto ya Tanzania ya viwanda. Tunaamini kwamba vyombo vya habari vinaweza vikawa ndio njia kubwa ya kufanikisha hilo. Na pili, kwa nini vyombo vya habari? Lilikuwa ni wazo la Nkwabi Ng'wanakilala mwenyewe kuona vyombo vya habari vinakuwa sehemu ya kusukuma maendeleo. Sasa watu wa Best Dialogue ambao chini ya Mr. Hans ambaye ndio mkuu wa Best Dialogue walisema hatuwezi kumwacha Nkwabi Ng'wanakilala hivi hivi, na Best Dialogue wanahusika zaidi na kutengeneza, kukutanisha pamoja sekta binafsi na serikali kujadili juu ya mwelekeo wa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kusukuma maendeleo chini ya mfumo wa sera ya ubia bila vyombo vya habari kuwa sehemu ya ajenda hiyo. Kwa utaona kwamba tumeamini kwamba sera ama ndoto ya Tanzania ya viwanda haitawezekana mpaka pale tutakapokuwa tumehakikisha vyombo vya habari vinakuwa sehemu ya ajenda hiyo na vinafikisha ujumbe kwa wananchi wote waweze kuzijua na kutoa nafasi kwa wataalamu kutoa maoni yao, kukosoa, kurekebisha na hata kuishauri serikali nini kifanyike ili ndoto za Tanzania ya viwanda ziweze kufanikiwa.
Bulendu pia ameeleza dhima ya chuo hicho kumpa heshima marehemu Ng'wanakilala kwa sababu alikuwa muasisi mkuu wa mafunzo kwa waandishi wa habari ya namna mbalimbali ya kuandika habari za uchunguzi katika eneo la uchumi na biashara ambayo yanatolewa chuoni hapo mpaka sasa.